Please go ahead.
Thank you, Mr. President. The situation in the Democratic Republic of the Congo is getting worse, even though President João Lourenço has been mediating the conflict between Rwanda and the Democratic Republic of the Congo because he wants to bring peace and stability. The situation is really bad right now. I want to hear from Mr. President if you have any plan in the future to bring peace in the Democratic Republic of the Congo.
Well, you're asking me a question about Rwanda, and it is a very serious problem. I agree, but I don't think it's appropriate right now to talk about it, but it is a very serious problem.
Even yet know the name.
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, amesema Urusi imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Zakharova alibainisha kuwa hali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezorota kwa kiasi kikubwa katika wiki za hivi karibuni, huku shughuli za wanamgambo zikiongezeka kutoka kwa kundi la waasi la M23. Tunatoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama na kuondolewa kwa vitengo vya M23 kutoka kwa maeneo yanayokaliwa na kuanzishwa tena kwa mchakato wa mazungumzo ndani ya mfumo wa miundo iliyopo ya ulinzi wa amani ya kikanda. Ongezeko hilo la sasa lazima liruhusu kuingia katika mzozo baina ya mataifa, Zakharova alisema. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi pia alilaani mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya balozi za kigeni mjini Kinshasa, ambapo waandamanaji walivamia majengo ya kidiplomasia siku ya Jumanne, akisema kuwa vitendo hivyo vinakiuka kanuni za maandamano ya amani. Tunaamini kwa dhati kwamba kukomesha ghasia ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaweza tu kufikiwa kupitia mazungumzo kati ya wahusika wote wanaohusika katika mzozo, msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi alihitimisha. DRC imekumbwa na miongo kadhaa ya vurugu hasa mashariki mwa nchi hiyo, huku makumi ya makundi yenye silaha ikiwa ni pamoja na kundi la M23 yakipambana na mamlaka za mitaa kutafuta rasilimali. Maeneo hayo yana madini mengi yakiwemo dhahabu na almasi. Wakati wa ongezeko la hivi punde zaidi la mzozo huo, wanamgambo wa kundi la M23 walichukua udhibiti wa eneo kubwa zaidi na kusababisha Umoja wa Mataifa kuonya juu ya hatari ya mzozo mpana. Serikali ya DRC mara kwa mara imekuwa ikishutumu Rwanda kwa kutoa msaada kwa waasi wa kundi la M23, madai ambayo Kigali imekuwa ikikanusha. Madai hayo yamezorotesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Rais wa Marekani Donald Trump alipoulizwa kuhusu mgogoro huo wakati wa mkutano na waandishi wa habari, alikiri uzito wa hali hiyo, lakini alijiepusha kueleza kwa kina msimamo wa Washington. Unaniuliza swali kuhusu Rwanda na ni tatizo kubwa sana, nakubali, lakini sidhani kama inafaa kwa sasa kulizungumzia, lakini ni tatizo kubwa sana, Trump alisema alipoulizwa swali na mwandishi wa habari. Katika kukabiliana na hali ya kikanda dhidi ya ghasia zinazoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC iliitisha mkutano wa dharura siku ya Jumatano kujadili hali ya usalama huko Goma, ambalo ni jiji kuu mashariki mwa DRC. Mkutano huo ulioitishwa na Rais wa Kenya William Ruto ulilenga kutafuta suluhu la kidiplomasia kwa mzozo huo, lakini hata hivyo Rais wa DRC Felix Tshisekedi hakuwepo kwenye mkutano huo. Kuelekea mkutano wa 24 wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, mapigano makali mjini Goma yalisababisha vifo vya watu 42 wakiwemo walinda amani 17 wa kigeni na kuwaacha mamia kujeruhiwa. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe cha neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.